Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mjini Maswa, MAUWASA, imepokea jumla pikipiki 8 kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kwenye mji wa Maswa na vijiji 20 vinavyohudumiwa na mamlaka hiyo iliyopo katika wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu. Mkurugenzi mtendaji wa MAUWASA Mhandisi Nandi Mathias akikabidhi pikipiki hizo kwa wafanyakazi 8 wa mamlaka hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia vitendea kazi kwa ajili ya kuboresha shughuli zetu za uendeshaji na matengenezo. Tumepokea pikipiki 8 kutoka kwenye miradi ya Buyubi pamoja na mradi wa Zanzui yenye jumla ya gharama ya bilioni 2 na milioni 800. Miradi hii tunafanya kwa ajili ya kuboresha na kuongeza upatikanaji wa maji katika mji wetu wa Maswa pamoja na vijiji 20 ambavyo tunahudumia.
Hii hapa ni ahadi ya mkurugenzi mtendaji wa MAUWASA Mhandisi Nandi Mathias baada ya kupokea pikipiki hizo.
Baada ya kupatikana vitendea kazi hivi, moja ni kutegemea ufanisi wa kazi kutoka kwa sisi watumishi, kwa sababu tutaweza kufika kila eneo kwa wakati. Lakini mbili, tutatoa huduma bora na yenye viwango vya kimataifa. Wateja wetu kwanza tunawaahidi kwamba pale wanapopata taarifa ya mivujo ya maji watupe taarifa kwa simu ambayo wanayo, kwa maana tutapata taarifa kwa wakati huo na tutaweza kufika eneo la tukio. Lakini mteja mmoja mmoja ambaye atakosa maji kwa wakati akitupigia simu tutafika eneo hilo, lakini pia zitaturahisishia sisi kufika katika maeneo yetu yote tunayoyahudumia. Ukijua kwamba hapa sisi Maswa tunahudumia Maswa mjini, lakini Malampaka, Lalago, Sangamarugesha na vijiji 20. Kwa hiyo tunaamini baada ya kupokea vitendea kazi hivi tutaenda kufanya kazi kwa ufanisi na kwa uharaka zaidi.
Mhandisi Nandi Mathias ametoa rai kwa watu wenye tabia ya kuchepusha na kuiba maji.
Kwa kuzingatia sheria ya maji ya mwaka 2019 inazuia na inakatazo la watu kuchepusha na kujiunganishia maji na kufanya wizi wa maji. Rai yangu ni kwamba wananchi hawa waendelee kutumia maji kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni zetu za nchi, na kama ambavyo unavyofahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sisi mamlaka maji Maswa katoa fedha nyingi sana. Tuna takriban mwaka huu wa fedha bilioni 28. Miradi hii midogo inayoendelea, lakini na mradi mkubwa wa Victoria Malampaka. Serikali inatoa fedha nyingi, sisi kazi yetu wananchi ni kutumia na kwa kuzingatia taratibu na kanuni zote za serikali ambazo zimeelekezwa.
Nao baadhi ya watumishi wa MAUWASA waliopokea pikipiki hizo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Queen Mlagala, ni afisa maendeleo wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Maswa. Tumepokea leo pikipiki kutoka ofisi ya mamlaka ya maji Maswa. Tunapenda kwa niaba ya watumishi wenzangu, napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa bodi ya mamlaka ya maji management kwa kuturahisishia ufanyaji wa kazi. Pikipiki hizi zitatusaidia katika shughuli mbalimbali za mamlaka.
Kwa majina naitwa Samson Makuru, ni kaimu meneja ufundi. Tunashukuru kwa uongozi wa serikali pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Maswa. Tumeweza kupokea pikipiki 8 na tutahakikisha kwamba kwa kweli kwa sasa hivi huduma ya maji itakuwa toshelevu mjini, kwa sababu tutaenda kuwafikia wateja wetu kwa wakati, pamoja pia na kudhibiti mifujo ambayo inatokea katika eneo letu la Maswa mjini pamoja na vijijini.
Kutoka mjini Maswa mkoani Simiyu, hii ni Dima TV habari.